Ninakuja kwako e Mungu wangu, kunjua mikono unipokee, unifunze njia za moyo wako, niwe chombo cha sifa yako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania anatarajiwa kuwekwa wakfu na hatimaye kusimikwa kuwa askofu wa jimbo la Kahama tarehe 4 Septemba 2022. Maisha na utume wake yananogeshwa na kauli mbiu ya kiaskofu, ukweli na haki katika upendo. Hili ni tukio linalotanguliwa na mapokezi makubwa ya askofu mteule yatakayofanyika kwenye kigango cha Nyantakala kilichoko mpakani mwa jimbo la Kahama na jimbo Katoliki la Rulenge Ngara majira ya saa 3 asubuhi. Jioni atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu la Kahama. Yatafuatia masifu ya jioni, Kiri ya imani pamoja na kula kiapo cha utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu ili aweze kulichunga na kuliongoza vyema kanisa lake aliweka huduma mbalimbali na kuwakabidhi wafuasi wake uwezo mtakatifu wa kuwatumikia ndugu zao ili waweze kufikia wokovu. Basi maaskofu wamekabidhiwa huduma ya jumuiya pamoja na msaada wa mapadi na mashemasi, wakiliongoza kundi lake kwa niaba ya Mwenyezi Mungu ambao wao ni wachungaji wake, ili kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu daima wakiwa wameungana na halifa wa Mtakatifu Petro, pamoja na kudumisha mahusiano na mafungamano katika urika wao kama maaskofu. Kwa maana maaskofu wote huwajibika kukuza na kuhifadhi umoja wa imani na nidhamu iliyo moja kwa kanisa lote. Tena huwafundisha waamini wawe na upendo kwa mwili wote wa fumbo wa Kristo, hasa kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mwishoni huwajibika kuendeleza utendaji wowote unaohusu kanisa lote, hasa kusudi imani ipate kukua na mwanga wa ukweli kamili wazukie watu wote, ili hatimaye wote waweze kushiriki katika kunogesha ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wake. Ni katika muktadha huu wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, jimbo Katoliki la Kahama, Askofu mteule Christopher anasema kuna haja ya kutangaza na kushuhudia imani ya Kanisa Katoliki inayomwilishwa katika matendo. Hii ni imani katika fumbo la Utatu Mtakatifu, sakramenti za Kanisa, maisha adili pamoja na maisha ya sala. Hili ni jukumu linalopaswa kuvaliwa njuga kwa namna pekee na mihimili ya uinjilishaji, huku ikisaidiana na wazazi ili kuwahakikisha kwamba wanatekeleza kikamilifu dhamana na wajibu wao kama wazazi na walezi. Huu ni wakati wa kujikita zaidi katika uinjilishaji mpya unaosimikwa katika ushuhuda wa maisha adili na matakatifu. Wazazi watambue haki, wajibu na dhamana yao ili kukoleza ujenzi wa familia kama kanisa dogo la nyumbani.
Familia yeyote inayoishi kwa ibada hushinda majaribu ya shetani. Tabia hiyo njema ya kumtumikia Yesu ni mfano mwema kwa wasiomjua Yesu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mapadri ni wahudumu wa sakramenti za huruma ya Mungu, yaani Ekaristi Takatifu inayowajalia waamini chakula cha njiani katika hija ya maisha yao huko bondeni kwenye machozi, pamoja na sakramenti ya upatanisho inayowaonyesha waamini huruma, upendo na msamaha wa Mungu katika maisha yao, tayari hata wao kuwa ni mashuhuda wa huruma ya Mungu inayomwilishwa katika vipaumbele vya maisha yao. Mapadri waungamishaji wawe ni vyombo vya faraja kwa waamini wanaotubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, na kwamba mang'amuzi ya sakramenti ya upatanisho yawaonyeshe watu upendo na huruma ya Mungu bila kikomo. Mapadri wawasaidie waamini kutambua udhaifu na dhambi zao kwa kuwapokea na kuwakumbatia kama Baba mwenye huruma, ili waamini hao waweze kukutana na Mwenyezi Mungu katika undani wa maisha yao, Mungu ambaye daima ni mwingi wa huruma na mapendo. Askofu mteule anatambua fika umuhimu, uzito na changamoto ya maisha na utume wa kipadri, lakini kuna umuhimu kwa mapadri kuendelea kupyaisha maisha na utume wao kwa njia ya neno la Mungu, sakramenti za kanisa, mafungo na mashauri ya maisha ya kiroho, kwa kuzingatia umuhimu wa maisha ya kijumuiya, taratibu, kanuni na sheria za kanisa. Katika maisha yake kama padri, walijipangia kukutana walau mara moja kwa mwaka ili kushirikishana mafanikio, changamoto na matatizo ya wito na maisha ya kipadri. Anasema vijana ni amana na utajiri wa Kanisa ni kundi linalopaswa kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Vijana watambue kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani mwao wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu mambo leo, lakini si kwa vita, fujo na vurugu, bali kwa kutekeleza mpango wa Mungu kila siku ya maisha yao. Vijana wawe tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu na jirani zao, kama alivyofanya Bikira Maria kwa kukubali kuwa ni mama wa Mungu na kanisa. Askofu mteule anakaza kusema ikiwa kama vijana na watoto hawatajengewa mazingira bora ya kiroho na kimwili, litania za shutuma dhidi ya vijana na watoto zitaendelea kusikika kila wakati. Vijana wanapaswa kujitambua, watangaziwe na kushuhudiwa Injili ya imani, matumaini na mapendo kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Wasaidiwe kuonja uwepo na ukaribu wa Mungu katika maisha yao, wazitambue changamoto na fursa zilizoko mbele yao, tayari kuzivalia njuga na kuzigeuza kuwa ni fursa. Vijana wajifunze kutafuta haki zao msingi kwa kutimiza wajibu, wawe na nidhamu, maadili na utu wema. Vijana wajitahidi kupata malezi stahiki ili kuyatakatifuza malimwengu. Anasema watoto wanapaswa kujifunza na hatimaye kujenga utamaduni wa ushirika, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kujaliana, kusaidiana na kusali pamoja, mambo msingi katika malezi na makuzi yao kwa sasa na kwa siku za usoni. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazazi na walezi kuwajengea watoto wao ari na moyo wa kimisionari tangu sasa, ili kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Hawa ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, watoto yatima, watoto wanaokumbana na magonjwa, njaa, ujinga na baa la umaskini linalosigina utu, heshima na haki zao msingi. Hata katika umaskini wao, watoto wanaweza kuchangia ustawi na maendeleo ya watoto wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Askofu mteule Christopher anasema watoto wanapaswa kukunjwa wangali wabichi. Watoto wafundishwe na kurithishwa imani, maisha adili na ya sala kwa njia ya mifano bora kutoka kwa wazazi na walezi wao, na wala si vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Kama ilivyokuwa kwa makundi mbalimbali mwanzo wa mahubiri ya Yohane Mbatizaji, vivyo hivyo watu wa Mungu katika ujumla wao wanapaswa kusikiliza na hatimaye kuchukua hatua stahiki kama sehemu ya utekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa sasa tunajiunga na Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro kusikiliza wosia kwa askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kahama.
Na kwa nafasi hii napenda kumshukuru Mungu pamoja na wanajimbo la Kahama kwa kumpata mchungaji mkuu katika jimbo lao. Hivyo basi ninawapongeza kwa kumpata huyo kiongozi wao kuu ambaye ni kijana. Kwa upande wa waamini kwa ujumla, napenda kuwaomba kwamba wamuombee huyo mchungaji wao mkuu mpya ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu na afya, neema na baraka ya kuweza kuliongoza hilo jimbo Katoliki la Kahama. Pamoja na kumwombea, ninawasihi waamini wa jimbo Katoliki la Kahama kumpa ushirikiano mzuri huyu askofu mpya wa jimbo hilo. Wakishirikiana naye vizuri, basi itakuwa ni faida kubwa ya kimwili, kiroho na kimaendeleo katika jimbo zima la Kahama, kwa taifa zima la Mungu la Kahama. Hivyo nawaomba wampe ushirikiano wa kutosha. Ninawatakia baraka na neema za Mungu katika matayarisho ya kumpokea mchungaji mkuu katika jimbo lao la Kahama. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja karibu sasa kama askofu, kwa uzoefu wangu, kazi kubwa ambayo itamkabili askofu mpya ni kuliongoza hilo kundi ambalo amekabidhiwa. Kwa uzoefu wangu, asilimia karibu 80 ni matatizo. Kumbe kazi kubwa yake huyu mchungaji mkuu mpya wa jimbo ni kutatua matatizo. Matatizo hayaepukiki kwa sababu ya utofauti wa tabia zetu, utofauti wa mahitaji yetu. Kumbe Ajitayarishe katika kuwasikiliza watu katika matatizo yao makubwa na madogo, hata kama hataweza kuyatatua, lakini kusikiliza ni dawa. Kuwasikiliza watu na hata kuomba ushauri pia kwa wazee na kwa watu wengine wenye hekima ni jambo la busara ambalo ninamsihi alizingatie. Kuwasikiliza watu na kuomba ushauri na kujitahidi kutatua yale matatizo ambayo yanawezekana kuyatatua, lakini yale ambayo yanashindikana basi ayaweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, naye atamsaidia katika kuyatatua hayo matatizo. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo ningemsihi alitilie maanani. Lakini la pili basi ni kushirikiana mapadre wake, kushirikiana na viongozi wa halmashauri za walei, jimbo na maparokia, lakini kuendelea kushirikiana na waamini kwa ujumla. Alafu kwa kimwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja na kushirikiana, jimbo linaweza kusitawi kiroho, kimwili, hata kimaendeleo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania, pamoja na Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa jimbo Katoliki Morogoro. Kukunogeshea yote hayo kutoka studio za redio Vatikani ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi